Jina ni Mercy Momanyi, niko 20 years old. Siku on 23rd tulikuwa na argument na fiancé wangu Sheldon Ombongi. Kulikuwa na issue kwenda kumuuliza, akanigonga kwa room. Sasa nikaamua kwenda kuambia mamake, alikuwa kitchen. Kufika huko vile nilikuwa namuelezea, Sheldon alisikia akakuja. Hakuwa anataka nimseme amenigonga. Akachukua, kulikuwa na maji ilikuwa ina boil kwa gas, maji ya kupika supper, akanimwagia. After kunimwagia bado akazidi kunigonga. Majirani wakanileta hosi. Sasa ni naendelea kupata nafuu, lakini hataki kulipa bili. Bili inaendelea kuongezeka na sijaimsikia mahali yako. Nika alienda juu sijaimsikia, alienda hadi na simu yangu, sijaimsikia.
Anakaa hapa Kenya, anakaa.
Anakaa US, Minnesota. Amesema anataka ni withdraw kesi ndo anilipie bill. Naomba nilipiwe bill nirudi shule na nipewe vitu zangu ako nazo,
Sema kuna vitu zake ni kama vitaeleweka.
kila kitu yangu hadi certificate, kila kitu. Juu tulikuwa tunaishi pamoja Nairobi. Mi ni student wa Gatundu College iko Kiambu. Nafanya human resource. Niko second year.
Sasa hii unafaa kuwa shule.
Nafaa kurudi shule. Tulikuwa tusha introduciana kwa both family.
So tueleze familia yangu na familia yake walikuwa wanajua wanahusiana.
Familia yangu na familia yake walikuwa wanajua tuko pamoja, tuko na uhusiano.
So wakati alikuwa at what point aliwahi enda US na wakati alirudi sasa amekaa huko kwa how long?
Tangu 2017. Tumejuana last year. Tukaenda home December last year.
So kwa mwaka wa pili together.
Hii ni mwaka wa pili.
So alirudi from the US akakwenda.
Alikuwa ananitishia tishia.
Hebu tuambie alikuwa anakutishia tishia aje? Akiwa US.
Alikuwa ananiambia nikimwacha ananitafuta,
Kimwacha.
atanitafuta Kenya ni ndogo.
Kwa majina mimi naitwa Elijah Anyona. I'm working with human rights in Kisii areas. Na kuhusiana na hii kisa, one of the family walikuja mpaka kwa ofisi yetu hapa Kisii town on Friday, ndio wakatupatia ripoti ya kwamba kuna one of the family amekuwa assaulted na bwanake na.